Waasi kutoka nchini Yemen wanafahamika kama Wahouthi wameapa kuendeleza kuishambulia Israeli licha ya mashambulizi dhidi ya Yemen. Afisa wa kisiasa wa Wahouthi amesema kundi hilo litaendeleza mashambulizi kati ya Israeli kwa mashikamano pamoja na Wapalestina licha ya mashambulizi ya anga ya Israeli nchini Yemen. Muhammad Ali Bukhili aliambia BBC kwamba Wahouthi watazidisha lengo lao la kijeshi dhidi ya Israeli hadi kukomesha kile ambacho wamekitaja kama ni mauaji ya halaiki pale Gaza. Siku ya Alhamisi, ndege za kivita za Israeli zilishambulia uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na bandari pamoja na vituo vya umeme kwenye pwani ya bahari ya Shamu na kuua takribani watu 4. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alionya kwamba majibu yake kwa zaidi ya mwaka mmoja ya mashambulizi ya makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani na kundi ambalo linaungwa mkono na Irani yataanza muda si mrefu. Usiku wa kuamkia leo hii, waasi hao wa Kihouthi walirusha kombora jingine la masafa marefu kuelekea Israeli ambalo jeshi la Israeli lilisema kwamba lilinaswa kabla ya kufika katika ardhi ya Israeli. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba ana wasiwasi mkubwa na kuongezeka kwa kasi ya mashambulizi. Ametaja mashambulizi katika uwanja wa ndege wa bandari kuwa ni kutisha na kuonya kuwa yanaleta hatari kubwa kwa operesheni za kibinadamu katika nchi hiyo ambayo inakumbwa na vita. Waasi hao wa Kihouthi ambao wanadhibiti kaskazini magharibi mwa Yemen walianza kushambulia Israeli kwa meli za kimataifa muda mfupi tu baada ya kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi katika ukanda wa Gaza mwaka wa 2023. Israeli imefanya mashambulio manne ya anga dhidi ya Wahouthi tangu mwezi Julai kulipiza kisasi cha makombora takriban 400 pamoja na ndege zisizokuwa na rubani ambazo jeshi la Israeli linasema kwamba yalirushwa nchini humo kutoka Yemeni. Mengi yalidunguliwa. Na Marekani pamoja na Uingereza pia zimefanya mashambulizi ya anga nchini Yemen kujibu mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya makumi ya meli za wafanyabiashara kusini mwa bahari ya Shamu pamoja na ghuba ya Aden.